Raheli anayapata maumivu yeye, lakini ana project maumivu kwa mwanaye. Huwezi ukanielewa mpaka nikwambie kitu hiki. Zamani hizo jina la mtoto lilikuwa na maana kubwa sana. Ulipokuwa unamuita mtoto jina, maana yake unatabiri mambo yake ya mbele, unamtabiria yajayo. Kwa hiyo Raheli kwa sababu ya uchungu akakosa uelewa na msingi wa kutambua. Sasa anamkabidhi mwanaye future mbovu. Na ndivyo wengi tulivyo hapa leo. Kama sio mtoto ni yule mama. Huenda tumekabidhiwa mambo ya mbele ambayo na sisi tumeyakubali. Uchungu wa mama, ujinga wa kwao, ukuta kusoma ni wao, mimi ananihusu nini? Lakini sio lazima wewe wazazi, hata watu wanavyokuchukulia wewe sio kitu, na wewe unajichukulia hivyo. Na wengine hata kwenye ndoa ndivyo ilivyo. Ukienda kumwomba ushauri anakuambia ndoa za siku hizi, wewe acha tu, acha ya kwako. Kwa sababu wewe unapitia hayo. Wanandoa sitaki kusema sana hayo. Basi ukiomba ushauri unasema wanaume wote mbwa. Wa kwako usiweke kwa wengine. Samahani kwa kutumia maneno makali. Kwa hiyo Raheli ana mambo makubwa mawili yanayomfanya ashindwe kuwa na msingi wa kutambua mbaraka wa Bwana. Kwanza, Raheli alikuwa mwizi. Sio mwizi tu wa kawaida, mwizi wa vinyago vya baba yake. Yaani unajua Raheli anadiriki kuiba miungu ya baba yake waliokuwa wanaiabudu. Kwa hiyo Raheli alimuiba Mungu. Kama ana ujasiri wa kuiba Mungu wa kwao, unafikiri ni mcha Mungu huyu? Kakaiba kakaficha. Baba anakaambia nyanyuka nikague. Baba, mimi nimeandama mwezi, siwezi kunyanyuka. Kwa hiyo kalikuwa ni kapagani kiwango cha lami. Alafu huyu mwizi wa miungu, sababu za kuiba miungu ni nini? Maana yake anataka kwenda kuitumia. Na huenda ndiyo maana Mungu akamwepusha Yakobo kwa kumpa Lea. Maana alijua haka bado ni mwanasayansi wa asili. Anagusa gusa 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Nikisema hivyo naeleweka? Hey, 1 2 1 2. Anagusa Raheli. Hapa ndipo wanawaambia vijana, mheshimuni Mungu. Oh, mimi nimempenda, nimempenda sana, na mapenzi ni upofu, vaa miwani. Kuna mapenzi ya kijinga namna hiyo. Unaambiwa usikanyage hapo. Ah, mimi nimempenda hata nzi anafia kwenye kidonda. Una adabu. Kwa hiyo umejiona kabisa we ni nzi. Hebu nzi walioko hapa tufuate Bwana asifiwe. Hamna. Nimekuambia kama mapenzi ni upofu, kapimwe macho uvae nini? Miwani. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo Raheli kalikuwa kapagani, na Mungu anamwepusha Yakobo. Yakobo haelewi, akang'ang'ana akaenda. Sasa akapa mtoto anatabiriwa future mbovu. Usiombe ukawa na mama au baba au mshiriki au wafanyakazi au majirani ambao uelewa wao ni wa miungu, maana wanavyokutazama, wanavyokuchukulia, watakavyokutendea, watakavyozungumza na wewe, na namna yoyote watakuweka katika levo yao ya miungu.